Kadri msimu wa Krismasi na mwaka mpya unavyokaribia, Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama Barabarani NTSA imefanya kikao cha ngazi ya juu jijini Nairobi kikijumuisha wadau wakuu wa sekta ya usafiri pamoja na huduma ya polisi ya kitaifa. Mazungumzo hayo yamelenga kuimarisha mikakati ya usalama barabarani kabla ya msongamano wa safari za msimu wa sikukuu. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anaarifu kwa kina.
Msimu wa sikukuu ni miongoni mwa vipindi vyenye shughuli nyingi zaidi barabarani, na kwa bahati mbaya pia wakati ambao idadi ya ajali huwa juu mno. Leo Jumatatu, NTSA imefanya kikao na waendeshaji wa magari ya uchukuzi ya umma, vyama vya usafiri wa masafa marefu, polisi wa trafiki na wadau wa usalama barabarani ili kujadili mbinu za kupunguza ongezeko la ajali zinazoshuhudiwa kila mwezi wa Desemba.
And all these stakeholders that I've mentioned have a very important role that they have to play in accordance with the law.
Kwenye kikao hicho, maafisa wa NTSA walisisitiza umuhimu wa kuzingatia kikamilifu sheria za trafiki, ikiwemo viwango vya mwendo, matumizi ya mikanda ya usalama na kuepuka ulevi wakati wa kuendesha.
We have made arrangement for enhanced enforcement of traffic rules and regulations along our public roads.
Aidha, maafisa hao wa NTSA wamesema kuwa mwendo kasi kupita kiasi na makosa ya kibinadamu bado ndio vinavyochangia ajali nyingi barabarani.
And our lane is to make sure that the speed governor vehicles are regulated.
Huduma ya polisi ya kitaifa nayo imethibitisha kujitolea kwao, ikiahidi kuongeza uwepo wao barabarani na kuchukua hatua kali dhidi ya madereva wazembe, magari mabovu na shughuli haramu za magari ya umma.
I would like this to be the last meeting. When we come next meeting, we want to see this number down. Those who are promising us heaven, we are telling them now we are watching on them.
Wawakilishi wa sekta ya usafiri waliweka bayana nia yao ya kushirikiana, wakihimiza madereva kuwa waangalifu, kupumzika wanaposafiri safari ndefu na kuepuka pupa ya kukamilisha safari nyingi wakati wa msongamano msimu huu.
We are trying to create something that will change the way drivers operate their vehicles by knowing that every time they commit an offense, it will not be the same when they go back to court.
Aidha, NTSA ilitangaza kampeni ya kitaifa ya uhamasishaji kwa abiria ikikumbusha umma kuwa nao wana jukumu likiwemo kuripoti uendeshaji hatarishi na kukataa kuabiri magari yaliyo na idadi kubwa ya abiria. NTSA inawashauri wadau wote kushirikiana ili kupunguza ajali barabarani. Msimu wa Krismasi na shamra shamra zake zikinukia, mamlaka ya uchukuzi nchini NTSA pamoja na washikadau katika sekta hii ya uchukuzi wameweka mikakati kabambe kuhakikisha kwamba ajali zinazozuiliwa msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya. Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.